Tumepata mradi zaidi milioni 200 kwa bonde, tunashukuru. Na kwa sababu ameniambia mtaalamu pale kwamba maji yanatoka kwa saa zaidi ya lita 16,000. Maana yake ni kwamba kinachofanyika ni kwamba mradi utaanza, lakini kadri muda unavyoenda kwa kupata bajeti tunasogeza katika maeneo mengine kama ulivyosema kwamba kitongoji ni kikubwa.
Nikushukuru uongozi, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru kwa kutembelea na kusaidia kijiji hiki. Tangia huo mbunge unaikumbuka Mrito. Pia huu mradi wa maji nao uko hapa na wameahidi kufika kesho, maji yatakuwa yanatumika kwa wananchi tayari. Tuliomba kwamba Mrito nzima na vitongoji 11 kila kitongoji kipate maji, lakini huu mradi unaweza ukasaidia vitongoji vitatu au vinne. Hapa ng'ambo vitongoji vitatu, kule ng'ambo kitongoji kimoja.
Kwa majina naitwa Sebastiani Christopher Rwaka, ni fundi wa mradi huu wa maji wa hapa Mrito. Mimi ni fundi ninayeunganisha mifumo ya maji kwa ajili ya kusambaza kijiji chote cha hapa, na tumefanikiwa kufunga pampu ya sola yenye uwezo wa kutoa lita 16,000 kwa saa, na huu mradi una uwezo wa kuhudumia takribani wananchi wote wa kijiji hiki kwa sababu cha Mrito, kwa sababu tumeweza kuyasambaza kwenye eneo lote. Na mimi ni fundi kwa niaba ya watu wa bonde, mimi ni fundi na wawakilisha. Sasa tumefanikiwa kutembelewa na mheshimiwa mbunge kwenye eneo letu la mradi tukiwa tunaendelea na kazi. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri kwa ajili ya kuhudumia jamii. Maji haya yanatumika kwa binadamu na mifugo. Maji ni safi na salama, kwa hiyo wanaweza wakatumia binadamu pamoja na mifugo. Na tumetembelewa na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya utekelezaji wa mradi, kukagua mradi unaendelea vizuri. Nadhani kila kitu kiko sawa. Asanteni sana.